Yes, ni mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Simba na tayari kikosi kiko hapa ambapo basi mshambuliaji kinara Meddie Kagere pamoja na fundi wa mpira wa mwisho ama mipira ya mwisho, nazungumzia assist Ibrahim Ajibu Migomba, basi wameweza kupangwa kuongoza mashambulizi katika mchezo wa Simba leo dhidi ya Tanzania Prison ambao utapigwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Katika michezo miwili iliyopita kocha Sven basi aliweza kumtumia nahodha John Raphael Bocco kama mshambuliaji pekee, huku basi mara zote Kagere akitokea benchi, lakini Kagere ambaye ndiye kinara wa ufungaji akiwa na mabao 19 kwenye ligi ameweza kupangwa kuongoza mashambulizi katika mchezo huu muhimu ambao basi Simba wanahitaji sare pekee ili kuweza kutwaa ubingwa. Kwa upande wa Ajibu hakupata nafasi kubwa ya kucheza katika mechi mbili zilizotangulia tangu kurejea kwa ligi, lakini amekuwa kwenye kiwango bora anapocheza mechi za kirafiki na amekuwa akifunga kila mchezo. Lakini mlinzi wa kulia Haruna Shamte naye basi ameanza kuchukua namba ya Shomari Kapombe ambaye amekuwa akitumikia mara zote katika kama ilivyokuwa kwa Gadiel Michael alichukua nafasi ya Mohamed Hussein upande wa kushoto. Mzamiru Yasini anaanza leo hii hapa kwenye mchezo wa leo akichukua nafasi ya Saidi Ndemla ambaye ametengeneza maelewano mazuri na Gerson Fraga katika eneo la kiungo cha ulinzi kwenye mechi mbili zilizopita. Basi kikosi kamili ni kama ifuatavyo, wacha nisikuchoshe sana. Namba 1 ni Aishi Manula, namba 2 ni Haruna Shamte, namba 3 ni Gadiel Michael, namba 4 yupo Erasto Edward Nyoni, namba 5 yupo Kennedy Juma, namba 6 yupo Gerson Fraga, namba 7 yupo Hassan Dilunga, huku namba 8 basi akiwa Mzamiru Yasini, namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni Ibrahim Ajibu Migomba, namba 11 yupo Miraji Athumani, huku wachezaji wa akiba basi hapa nikiwazungumzia sabu, basi katika sabu yupo Mohamed Hussein, Pascal Sejiwawa, Saidi Hamisi Ndemla, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco pamoja na Luis Miquissone. Basi hicho ndicho kikosi cha Simba Sport Club leo hii hapa wakienda kuikabili ama wakienda kuivaa Tanzania Prison, ambapo mwenyeji wa mchezo ni Tanzania Prison, huku basi mgeni akiwa ni Simba Sport Club. Kama nilivyokuambia hapo awali, Simba Sport Club inahitaji pointi moja tu ili kuweza kutangazwa mabingwa rasmi wa msimu wa 2019 2020, ambapo basi akifanikiwa kutoa sare tu ama akifanikiwa kushinda tayari siku hii hapa ataweza kujitangaza na kujidhihirishia basi kuwa bingwa mara tatu mfululizo, hajawahi kupoteza. Ameweza kuchukua msimu ule wa 2017 2018, lakini 2018 2019 na sasa inatarajiwa 2019 2020 pia kuweza kuondoka na taji hilo maridhawa kabisa kwa msimu huu. Ndo kama hivyo nilivyokuambia, Aishi Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael, lakini kapteni wa mchezo huu hapa leo atakuwa ni Erasto Nyoni, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasin, Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu pamoja na Miraji Athumani. Ndo kama hivyo kikosi tayari kimetoka na umekisikia live kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kapteni wa mchezo ni Erasto Edward Nyoni, lakini tunajua kapteni ni John Bocco, yeye yupo benchi pamoja na Mohamed Hussein, wote wapo benchi. Lakini msaidizi namba 3 basi msaidizi namba 2 imini basi ni Erasto Edward Nyoni kwenye kuongoza jaramba ama kuongoza timu. Basi wacha tusubiri dakika 90 ambazo zitaruka live hapa hapa kupitia Dream Online TV, utazisikia na nikusihi tu ukae karibu na sisi kwa ajili ya updates zote za mchezo huu wa Simba Sport Club pamoja na Tanzania Prison. Sikae mbali na sisi Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekuletea habari hii hapa ya kikosi cha Simba.